Yeah, leo ndio hiyo siku ya watu wapendanao na mapenzi huku yamesheheni kila upande. Na hapa nyuma yangu kama ukiangalia ukitizama mpiga picha yangu akikuonyesha ni kwamba wateja bado wanamiminika hapa kujinunulia maua labda kuwapelekea watu ambao wanawapenda. Kwa hiyo lakini tupate tu mawili matatu kutoka kwa wakazi hapa wanaye pia kusema kuhusiana na siku ya leo. Na mkianza kwa majina yako, labda ushaletewa maua leo ama kuna mtu yote amekuwish Valentine?
Asante sana. Kwa majina yangu ni Mshendo Mwangi. Ningependa kusema kwamba Valentine sio mbaya na naona watu wananunuliana maua. Kwanza ningependa kutuma salamu kwa mke wangu akiwa nyumbani, mwambie kwamba nampenda, lakini kwa sasa uchumi umekuwa ama umedorora sana hivi kwamba wale wanaonunua maua ni wale labda wanao mapato ya kando. Maana tunaangalia tunaona kwamba bidhaa ambazo ni za muhimu bei hazijashuka, mafuta haijashuka, dola imepanda. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba ama kuhimiza taifa kwamba watu wanaposherehekea siku hiyo ya wapendanao, tafadhali pia waangalie mwananchi wa kawaida, washukishe bidhaa za ambazo ni za muhimu ama za kutumika kila siku, na mafuta pia watushukishie.
Kwa in short ni kwamba hautonunua maua kwa sababu uchumi uko juu.
Sitasema kwamba sitanunua maua, nimenunua wakati mwingine. Mke wangu elewa na wasichana wangu wanne muelewe, mkijua kwamba wakati mwingine tutanunua, lakini ya maua leo nitanunua kopo la unga. Asante sana.
Asante sana. Haya, kama ulivyosikia Fred Mwitiriri ni kwamba uchumi uko mgumu, lakini leo ni ile siku ambayo wahenga wanasema kwamba mapenzi ni kikohozi, bila shaka hayawezi kufichika. Kwa hiyo kuna wale watajua bayana kweli wanapendwa na kuna wale ambao watajua kwamba hawapendwi. Lakini tukianza na wewe, ukianza kwa majina yako, labda ushapokea message yoyote ya Valentine?
Kwa majina naitwa Grace Mwende. The only thing I can say about Valentine's, it's a day where people are coming here and celebrating about the day of love, and it's all about love. I thank God because I've received some messages of happy Valentine's, happy Valentine's, which is a happy thing for me. And unfortunately, today I won't be going anywhere because I have a cut at 5. So I'll be going, do my cut and concentrate on my studies, kind of.
Siku kama ya leo si siku tu ya labda wapenzi, ni siku ambayo ya kuonyesha mapenzi hata kwa labda kwa wazazi, kwa ndugu, nini, labda unaweza kuambia.
The only thing I can say is happy Valentine's to everyone. I start with my mom, my two sisters, and my dad, the most important people in my life. And I can say happy Valentine's to everyone celebrating it or not. Kwa wenye hamjapata happy Valentine's, I'll be the first one to wish you happy Valentine's.
Asante sana. Labda tu mwelekezi wangu mpiga picha Karim Rajan, tusonge kidogo hapa tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa wafanyabiashara hapa. Na kama unavyoona wako busy kidogo kwa sababu wateja bado wako hapa wananunua maua. Ukiangalia hapa tuko na kadi, tuko na maua, lakini labda dada ukitueleza tu biashara hivi leo iko vipi hasa katika siku hii ya Valentine, ukianza kwa majina yako.
Naitwa Lydia.
Biashara iko vipi leo?
Haiko vibaya vile lakini pressure.
Na bei za bidhaa, kwa sababu kuna wateja wengine wanasema kwamba maisha ni magumu, labda bidhaa zenu bei yake iko vipi, na labda kuna baadhi ya clients ambao wamekuja wakalalamikia kuhusu bei ya juu ya bidhaa hizi.
Flowers kwa size ziko juu.
Haya, message yako ya Valentine.
I wish all people happy Valentine.
Asante sana. Naam, ni hayo tu labda kutoka kaunti hii ya Mombasa. Tungekuwa na mengi labda ya kuelezea kuhusiana na mapenzi hapa. Labda kabla sijarudi kwako tupate mawili matatu. Ukianza kwa majina yako, siku ya leo labda unamsherehekea nani?
Siku ya leo, kwa majina yangu naitwa Francis Mwangi ama Mwangi Kafrora kama wanavyonijua kutoka hapa Mombasa. Mimi ni mfanyabiashara. Siku ya leo ni siku ya wapendanao, na kwanza kabisa mambo ya upendo ilianza na Mungu mwenyewe. Manake Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu ndio akamtoa mwanae wa kipekee ili yeyote ambaye amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele na milele. Kwa hivyo mimi leo nataka kutuma salamu za upendo kwa bibi yangu, marafiki wangu, wazazi, watazamaji wote wa NTV na wa Kenya wote kwa jumla.
Hii ni siku speciali, labda kuna jambo gani special unataka kumfanyia yule labda unayempenda?
Sina jambo ambalo naweza sema ni special. Manake ambaye nampenda anajua ya kwamba nampenda na tunapendana kila siku.
Kwa hivyo nataka kumtumia tu salamu za heri njema ya siku ya leo, na nimwambie ya kwamba tuendelee kupendana na tupendane sisi wote kama Wakenya, manake Mungu pia ni upendo. Asante.
Naam, asante sana. Naam, ni hayo tu kutoka Mombasa. Mwenzangu Lofty juzi aliyamaliza yote akasema ni heri mapenzi ya kitambo kilinganishwa na hivi sasa, lakini sina cha kuongeza, wenyewe washasema. Kwa hiyo narudi kwako Fred.
Fatma Bugu, mweleze Mwangi wa Flora kwamba ni muhimu kumpa mke wako kitu jamani. Asiwe anampa mapenzi ya maneno, amnunulie hata kama ni chokoleti. Muhimu sana, muhimu sana. Fatma Bugu akiwa kwenye kaunti ya Mombasa.